In other news, about 300 families living in Salama Village Airport Ward in Changamwe constituency, Mombasa, are living in fear of being evicted from a parcel of land they claim to own. According to the residents, hired goons descended on the area and began demolishing their structures on Sunday night, but they managed to fight them off. The parcel of land in contention measures about 50 acres overlooking the port of Mombasa and is valued at over 150 million shillings.
Informing the community of filing a case in court and asking them to find a lawyer to defend themselves.
Hii shamba ni eka 50. Ni zaidi ya eka 50. Manake ni kubwa kuanzia kule juu kote huko, ukiteremka kule chini pale na kwenda pande yote, na wote hao ni watu wanaishi huko. Hakuna title ametuonyesha, alikuja akasema kwamba hako na title lakini hakutuonyesha, na akasema kwamba tunastahili kuondoka, tuondoe kwa hiari, hataki mambo mengi. Na sisi tukamwambia sasa kutoka hapa itakuwa ni ngumu, manake sisi tumezaliwa hapa. Tutatoka tuende wapi? Na tuna mahali pengine pa kwenda.
It is alleged that ever since there have been 3 attempts to illegally evict them from the area by hired goons.
Tungeomba serikali jamani, tuangalie usalama wetu, kwa sababu kama mimi tayari ni most wanted na mwenzangu, kwa sababu tulionekana tuliweza kupigwa picha na wale vijana wengine wakasema tutadili na nyinyi, na wakati wanakimbia. Kama mimi niliumia tayari guu, nimeumia mdomo. Shaona, tungeomba serikali ingilie kati.
Human rights defender Afia Rama called on the government to investigate and hold to account those found culpable of illegally trying to evict the squatters. She said it was shameful for politicians to stake a claim to the land without any documentation to prove ownership.
Uache kusumbua wananchi. Na siku hizi squatters hawasumbuliwi. Na hii kesi iko kotini. Hatuoni kwa nini watu wanakuja wakidhulumiwa, wakija wakichomewa manyumba, kila saa watu wanakuja hapa kuvamia. Sijui hii shida inatokea wapi. Kwa sababu angoje kesi iishe, uamuzi utoke, ndio tujue kama mahali hapa mahali ni pake ama sio pake. Sisi tunasema hichi kitendo kilaaniwe, hawa watu wangojee uamuzi wao ambao utatoka kotini, sio kuja kila sana kuwatisha na kuwashtua na kuwachomea nyumba na kuwafukuza.
The matter is expected back in court on February 26th.